Na sana Bwana wetu na atakutenda mambo ya ajabu. Wale ambao mnatupata kupokea kutokea kwenye upande wa YouTube ni wa, na kawakaribisha sana kwenye ibada ya siku ya leo. Hamjambo, Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa mchungaji Pastor Kiongo, nawakaribisha hapa kwenye ibada ya mchana. Sisi tunajulikana kama Pillar of Earth Worldwide Church. Tuko hapa kubarikiwa, tuko hapa kuinuliwa, tuko hapa na ndiposa tukaweza kusikiza vile ambavyo Bwana alivyo na mpango ambao Bwana yuko nao juu ya maisha yetu. Karibuni tubarikiwe pamoja. Amen. Leo nataka kunena kuhusu kuyavunja malango, na nataka nikujulishe kitu kimoja. Wewe ambaye uko na doubt, nitaweza kurudia hivi tena na niseme, you are not a failure, you are a winner. You are not a failure, but you are a winner. Inawezekana umepitia mambo magumu sana katika maisha yako, na tujasalimiana by the way, mnifanye hivi sababu wengine hatujasalimiana, wengine tulikuwa nao saa 9 ya asubuhi, wengine hatujaonana. Kama hatujaonana, hebu nifanyie namna hii, ndiposa sasa niingie kwa neno. Amen. Ndiposa niingie kwa neno tuweze kusikia vile ambavyo Bwana anataka kutunenea. Asante sana kwa wale wanaendelea kushare. Ninaona wengine wananiambia wameendelea kushare, na pia ni vizuri kumwalika rafiki yako. Ni vizuri unamwalika rafiki yako, unamwandikia ujumbe, unamwambia karibu tukaweza kusikia neno la Bwana, karibu katika ibada ya leo, karibu tubarikiwe pamoja. Ni vizuri unamwalika rafiki yako mpendwa, tukaweza kusikia neno la Bwana, na najua tutabarikiwa na Bwana atatutenda mambo mema. In Jesus name. You are not a loser, but you are a winner. Jana, sijui kama ilikuwa jana ama ni juzi, nikawaambia ya kwamba ulipozaliwa ulitoka katika mbegu zaidi ya milioni 45. If you don't know, ulitoka katikati ya mbegu ambazo zinatoka ndani ya mwanaume. Wakati ambapo mama na baba walikutana wakatenda kitendo cha ndoa, wewe ulitoka katikati ya mbegu milioni 45, na zile mbegu zinatoka zikiwa mamilioni na mamilioni, hata zinaweza kuzidi, na mingi zinapotelea, lakini kuna moja ambayo ndiyo wewe uliweza kushinda. Na nikawaambia watu, kama ulishinda mbio ya 45 million seeds, na ndiposa Mungu alimwambia Yeremia, nilikujua hata kabla ya kuumbika katika tumbo ya mama yako. Kwa hivyo alimjua Yeremia akiwa mbegu. Mungu alikujua, Mungu alikujua wewe wakati ambapo mama yako hakuwa anakujua. Alikujua wakati baba yako hakuwa anakujua, na hakuna mtu anakujua kama Mungu. Kwa hivyo ninaposema vile, nataka kusema namna gani? Kama ulishinda that race, even katika maisha ya ulimwengu huu utashinda. Don't compare yourself with other men. Wacha kujicompare na wale mlisoma na wao, wako katika mbio yao. Wacha kujicompare na your brothers and sister. Kimbia katika mbio yako. Wakati ambapo unakimbia katika mbio yako, wakati ambapo unaenenda katika hatua yako, utashinda. Utashinda. In Jesus name. Inawezekana kuwa leo umeshindwa, si kusema kesho utashindwa. No. Hallelujah. Ikisemekana leo umeshindwa, haimaanishi kesho utashindwa. Ikisemekana leo hauna kitu, si kusema kesho hauna kitu. Kuna kitu inaitwa process, na nimekufundisha mara mingi sana kuhusu process. Wakati unaenda kwa banki, unatukumbukiza kadi yako ya ATM, unaweka PIN number, kuna wakati inafika inakuambia processing. Ni lazima tungoje hiyo process, na ndipo tuwe kile ambacho Bwana amenuia kutufanya. Na ukiangalia nyuma mahali umetoka na mahali umesimama leo, kuna mahali Mungu amekutoa. Si mtu mmoja aseme I am a winner. Hakuna, mimi sioni losers.
When I look at you, Mchungaji Charles, ninapokutazama Ketiambura, Ruthi Ng'endo, Marianne, Joyce Batai, ninapokuangalia Mary Kamau wa kule Ufaransa, ninapokuangalia Elizabeth Mwangi, ninapokuangalia Agiagi, ninapokuangalia Shiko Naiza, inside you ninaona mtu ambaye ni mshindi. Mimi sioni wa kushindwa. I cannot see. There is no one who is going to lose in your competition. You are always number one. Ulishinda ukiwa mbegu. Sasa wewe ni mwanadamu, bora ushinde. Mbegu haikuwa na macho, lakini ilikimbia na ukashinda. And that's why uko hapa Rose Wainaina. Wale wote tuko hapa, we are number one. We are going to win. We are going to win by the blood of Jesus. Wawero Lucy, tunashinda. Bethi Joshi, tunashinda. Joyous Jovio, tunashinda. Na wacha tusome maandiko ndiposa ujue tunashinda kwa uwezo na utukufu wa Bwana. Hatuko katika kushindana na mtu. Mimi ninaambianga watu hivyo, hata kuhubiri mimi hatushindani na mtu. Mimi natembeaga katika my own race. And those people, nyinyi ambao mmenifuata kwa miaka hiyo yote mmenifuata, mnajua namna hiyo, si ndio? Angela Akinyi, si mnajua hivyo? Mimi ni mtu ambaye nakimbianga race yangu. Mimi hatukimbizani na mtu because I know I am a winner. Winners never quit. Hata ukitoa ulimi bado utashinda. Am I making any point? Amen. We are winner. Na ndugacoke kũragwo ngoro, usirudi kuvunjwa moyo na mtu. Mtu asikwambie kuna nyota yako, ninapokuangalia kwa macho libaina, nikikuangalia kwa macho kiuta, nikikuangalia kwa macho libaina, kuna mtu aliiba nyota yako, akaichinja. You are a winner. Hebu angalia nyuma, look back and reflect mahali Mungu amekutoa. Keti Ambura, ulifika Ujerumani na njia gani? We Kenyan girl, ulifika Dubai namna gani? Mamake John, ulifika Saudi Arabia na njia gani? Look back and reflect. Mamake John, mwina masejoro, mũngĩratua kahũa kũrĩa Rwera na Okirandi. No kahũa tũngĩratua kũrĩa kwa Wabeni. Ingekuwa tu tunachuma kahawa. Look back and reflect so that you can understand and know that you are a winner. Wait for your process because you are going to win. John Ole Maina, look back and reflect, ndugu yangu. See, today you are celebrating your birthday. By the way, my brother, happy, happy birthday to you. May God keep you healthy and strong. Tazama nyuma, Smoky Sausage. Ulifika Ulaya namna gani? Dongo Jerry Benice, where you are, hako kashamba umenunua namna gani? Na ulikuwa unaona mashamba kwa gazeti. Ulikuwa unaona mashamba kwa gazeti. Sasa uko na yako, hata kama ni 50 by 50, mtu hawezi akakutukana vile mama yako alitukanwa, vile baba yako alitukanwa. Penina Munyotha, people, we have to look back and reflect so that we can know, we can understand. Pescari Modhanga, we can understand that we are more than winners. We are more than conquerors. And that's why Biblia inasema ya kwamba sisi ni mbegu, na mbegu ambayo ni mbegu ya Mungu, hata ikiwekwa kwenye mchanga, Mungu anapatia watu wakati wa kuongea. Ameisha, ilienda, ilitendeka. All of a sudden hawajui kuna wakati wa mbegu kuwekwa chini ya mchanga, ina germinate, inatokea. Wewe ni mti ambao ulikatwa wakakonjea ukauke, lakini tu wakati ambapo mti huu ulichomoka, umechomoka na matawi mengi sana. Ukiangalia mti huyu hapa ulikuwa umekatwa, hapa ulikuwa umekatwa. Hebu angalia matawi haya ambayo yametokea hapa. My God, you cannot understand. Hebu nipindue kamera kidogo. Wakati mwingine wacha nikuhubirie practically so that you can understand. Wacha nikupindulie kamera kidogo tu uweze kuelewa vile nasema. Ukiangalia huu mti, wengi walisema mti huu umenyauka, mti huu ulikatwa, kipengele hiki kilikatwa, sehemu hii ilikatwa. Haya ni matawi yamenyauka, walikata kisiki kimoja. What I'm trying to say, Walikata hii, si unaona hii? Hii ndio walikata hapa. Walikata only one. But ebu angalia imechomoka mara ngapi? Ebu angalia imechomoka mara ngapi? And that's why I am telling you, ndio ulikatishwa na mambo, ndio ulikatwa na watu, ndio walikufanya mabaya. But today I am here to tell you something. Niko hapa nikuambie kitu ya kwamba kuna Bwana aliye mbinguni, na ni wakati wetu ya malango yote ambayo yamesimama mbele zetu yakabomoka, yakabomolewa, na yule ambaye anayabomoa ni Baba Mungu anayeishi juu mbinguni. Amen. Can somebody say amen? Haya, tusome basi katika Biblia Takatifu. Tusome kitabu cha Isaya. Tusome kitabu cha Isaya. Tusome kitabu cha Isaya 45 mstari wa kwanza tukisoma. There is a confirmation. There is a confirmation, Dorothy Kamundu, ambayo Mungu amekuwa akiufanya mwaka huu. Na nilipokuwa naomba Bwana neno ambalo atanipa siku ya leo, akanipa hili neno. Na nilipolisoma nikaona ya kwamba there is a confirmation about the very first day ambayo tulihubiri ya kwamba kuna malaika ambaye ametushika na mkono. Haha! Hebu sikia confirmation ile iko hapa. Isaya 45 mstari wa kwanza. Ukifika nitashukuru. Ukifika unasema nimefika. Kama uko tayari unasema niko tayari, ndiposa tuandamane. If you are ready, ukifika hapo sema nimefika. Kama uko tayari sema niko tayari. Mary Kamanda, ukifika sema nimefika. Morgan Baba Steve, Morgan Bastiva, ukifika sema nimefika, nitashukuru sana. Dongo Jerry Benash, Destin Precious Jenga, umeweka maandiko agiagi, asante sana. Shiko Njoro, Bwana kubariki. Nataka nisome kama umefika. Nataka nione wangapi wamefika. Sipendi kusoma neno wakati bado watu wengine wanafanya mambo tofauti. Ni vizuri tunakuwa connected in one spirit, ndiposa tunapong'oa nanga kuhubiri tunang'oa pamoja. Wanasema nimefika, nimefika. Asante sana. God bless you. Niko tayari. God bless you Zipi Mimo. God bless you. Asante. Hebu sikia vile Biblia inasema. Na leo nataka ujipende. Leo nataka ujue wewe ni wa dhamana kiasi gani. Na hamfanani na mtu. Enda kwa kioo ujiangalie vizuri. Uone venye wewe ni maridadi. Na uone ya kwamba hamfanani na mtu. Wewe ni wa maana. Na leo kuna jina Mungu anakupatia. Anakupa jina, anakuita Koreshi. Leo Mungu anakupa jina Kenyan girl, anakuita Koreshi. John Mukombi, leo Mungu anakupa jina, anakuita Koreshi. Hebu sikia. Nasema ya kwamba haya ndiyo Bwana amwambiavyo Koreshi. Mimi ni Koreshi, ndimi Bwana ananiambia. Wewe ni Koreshi, ndiye Bwana anakuambia siku ya leo. Wewe ni wa umuhimu, na Bwana amechagua kutunenea kwa njia ya kikubwa sana na upana mno siku ya leo. Anasema ya kwamba masihi wake ambaye nimemshika mkono wake wa kuume. Wewe ni masihi wake ambaye Mungu mwenyewe anasema amekushika kwa mkono wako wa kuume, kwa mkono wake wa kuume. Imagine, Mungu alisema hatatuacha, atatupa malaika atakayetuongoza na kutushika mkono. Today amesema ya kwamba ametushika kwa mkono wake wa kuume na ametupa jina akatuita Koreshi. Wapendwa, kana kuna mapepo yamekuwa yakikuzingatia, yamekuwa yakikufuata, kama kuna maroho Yamekuzuia kuendelea mbele, kama kuna pepo ambazo zimegandamiza ndoto zako, kama kuna pepo ambazo zilikushika miguu, hauwezi ukaenenda mbele katika mambo ambayo umenuia kuyafanya. Sasa nataka nikuambie, mapepo yalikuzoea sababu ulizoea kutembea peke yako. Hey, Airikeshia, mapepo yalikuzoea sababu umezoea kutembea peke yako. Mapepo hayakuogopi, hayakuogopi. Lakini raundi hii ni kunoma. Hakuna mtu anakushika mkono na anakuwa nyuma. Wakati unaposhika mtoto wako mkono, unakuanga mbele na mtoto nyuma. Nataka unielewe, nataka ushike ufunuo huu. Sasa Koreshi, Mungu anakuambia ni mimi nitakushika na mkono wangu wa kuume, na nitakapokushika ni mimi nitakapokuongoza. Hivyo kama kuna malango ya chuma yaliyokutangulia, umejaribu kuyaingia, umejaribu kuyapita, kuna magonjwa yalisimama na kupewa majina na madaktari, anayekushika na mkono wake wa kuume anasema ya kwamba ni yeye atakayetangulia gũtheria njĩra ĩyo. Rikayana mamosheke. Hey, can somebody say amen? Ni yeye atakaye kutangulia. And that's why nimekuambia ya kwamba anakupa jina na kukuita Koreshi. Kuna mapepo yalizoea jina yako, yakisikia jina yako hawezi kutishika. Kuna mdosi alikuzoea, alizoea jina yako, ndiposa anakulipa mshahara wakati anataka. There is a big name and a new name. Na wakati jina jipya linakuja, linakuja na new anointing, linakuja na new favor, linakuja na mambo mapya, na biashara jipya, na mshahara mpya, na mzee mpya, na watoto wapya, na mahali pa kuishi papya. Ewe Koreshi, hilo jina unalopewa, that name ambayo imekuwa popular, Bwana anakuondolea, anakupa jina lingine ambalo halina mazoea mbele ya masikio ya watu, mbele ya macho ya watu waliokuzoea. Waambie niko na jina jipya. Anasema wewe Koreshi, na upokee hili jina, ulipokee, maana Mungu yuko na haja sana na Koreshi anayemuita mtoto wake, anayemuita Masihi. Amekuja akamwita Koreshi, akarudi akaongeza jina, akasema wewe Masihi wangu. Kwa hivyo hawa ni watu wawili ambao walio na uhusiano ambao ni mkamilifu na Mungu anaowaongoza. Wapendwa, nataka ujue mwaka huu Mungu ametunenea sana kuhusu kuongozwa na malaika. Sasa amejileta yeye mwenyewe, na unajua kile ambacho kiko na kile kitatendeka kwa wataoshika neno, kwa wale watakaolikubali, mtaona mabadiliko. Utaona mabadiliko. Anasema ya kwamba nimemwitisha mkono wake wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake. Kuna watu watatishwa, kutisha mataifa mbele yake. Kuna mahali ulijaribu kwenda, kuna mahali umejaribu kupenya. Mungu anasema atatisha mataifa juu yako. Ni yeye atakaye kutangulia. Wale wanataka visa, wale wanataka nyumba, wale wanataka mashamba. Umejaribu sana katika hiyo nchi kutafuta citizenship, umejaribu sana kufanya mitihani ya kuendesha magari. Mungu anasema katika yale mataifa uliposhindwa, sababu ulikuwa peke yako, sasa Mungu anasema atatenda matendo ya kutisha akiwa amekushika na mkono. Kwa hivyo anayatenda sababu ya nani? Anayatenda sababu yako. Heda na Wangechi, wale wanaongoja uangamie watangoja sana. Wale wanaongoja ukufe watangoja sana. Wale wanangoja uwekwe ndege urudishwe Kenya ukiwa maiti, Nakwambia mtangoja sana. Mtangoja na mgoje na msubiri na mgoje na msubiri na mgoje na msubiri. Wale watasema Wanjikũ aharire tene ona no, ni ekũgera o haha. Umezoea na hiyo pepo zake. Umezoea na mapepo ya kila aina. Haya, ulikuwa unauliza nani? Koi Mwabiru. Huyo ndugu zake walikunywa pombe. Hata huwezi maliza dakika 30 kabla haujawaona hapa. Ngoja tu utawaona wakipita hapa. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, nitatisha mataifa, sababu una jina jipya Christine Hanson ambalo Bwana amelitia juu yako. Kwa hivyo matendo ambayo Bwana ananuia kuyatenda na kile ambacho Baba ananuia kulifanya, wapendwa, hebu sikiza, hebu tege sikio, ni ya kwamba kuna kitu atatisha. Kuna mahali ulijaribu kupita sababu sura yako imezoewa. Kuna mahali umejaribu kupita sababu walizoea majina yako. Natangaza hivi, atatisha mataifa kwa sababu yako. Watangoja na watangoja sana. Kuna mapepo yalizoea kwenu, kifo kilizoea kwenu, bare ya ng'ania, kifo kilizoea. Hata watu wa kijiji wanasema hivyo. Kwa bare ya Muiruri, mwaka tuthikite andu atano kwa familia fulani, mwaka huu amezika sijui watu wangapi, mtoto wao tena anaelekea India. That familiarity spirit, that familiarity spirit ambayo ilikuzoea, hata ukiongea pepo halisikii, ukiitana pepo halisikii. Natangaza katika jina la Yesu Kristo aishie juu, aishie mbinguni, anayetenda miujiza, anayetenda mambo makubwa, anatenda mambo ya kutisha. Haleluya! Mimi nataka ukue kwenyu, wewe ndiye ngao. Nataka ukue kwenyu, ni wewe komando wa kwenu, ni wewe unawaokoa mahali ambapo wameshikwa na wametekwa nyara, because the name that God has given you today, it is a full confirmation that we are not alone. Kuna mambo mengi tumejaribu kufanya lakini tukashindwa. Waisraeli hawangevuka katika mto Yordani, hawangevuka bahari Shamu, isipokuwa Mungu alikuwa pamoja nao na alikuwa na Musa. Kwa hivyo katika kila mapito lazima kuwe na jina jipya ambalo mapepo hayajazoea hiyo jina. Amen. Gamao John. Kwa hivyo walipita bahari ya Shamu na wakaenda ng'ambo ya pili. Natangaza hivi, utapita katika mito yote iliyo mbele yako. Utapita katika mito yote iliyo mbele yako. Utapita katika maji. Utapita katika hatari. Utapita katika magonjwa. Siri ni moja, hauko peke yako. Hauko peke yako. Anasema ya kwamba nitakwenda mbele zako, shika hapa, nitakwenda mbele yako na kuwapawazisha mahali palipo paruza. Nitakwenda mbele zako. This is great. Ushawahi kuwa unaenda sijui kama ni mazishi ama unaenda umeinvitiwa katika kulipa mahali udhoni, mkawachwa na wale mlikuwa mnaenda nao mkapotea njia. Katika ile situation ni lazima mpigie yule anajua njia, mumuulize, tumefika hapa Keno, tutaenda na ya Kakuzi ama tutaenda na Murang'a? Awaambie sasa mtateremka na hiyo ya Murang'a, hata kama hayuko pamoja nanyi, anawa direct katika ile njia mtapita. Sasa hakuna mtu tunauliza direction, maana yeye anayejua direction ya kule ambako Catherine Wanjiru huwa anaenda ni yeye amekushika mkono. Yule ambaye anajua ni wapi mamake John anaenda, anasema ya kwamba atakushika mkono, nitakwenda mbele yako na kupawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba. Kuna mahali ulifika katika maisha, ulikuwa umetoka na spidi mzuri, ulikuwa unaendenda na mbio mzuri, ukafika to a certain place, ukapata kuna milango ya shaba. Sasa aliye mbele hatabui milango ya shaba.
Hatabui kama imewekwa stima, hatabui ni kitu gani kimeandikwa, hatabui kama kuna mbwa kali, hatabui. Aliyekushika mikono amekutanguliza nigetha agatherie gacira, we nawe uke umumite thutha. Nimekwambia it is a confirmation. Tukielekea kuvuka mwezi huu, tukiendelea kufunga mwezi huu, hey, rekayana maoshekerina yande bebe, umejaribu kulipa ploti mpaka karibu ichotwe, ni sababu mbele yako kuna pepo lilisimama. Utailipa na ununue ingine na ingine, maana anayetuongoza atakana kwamba kuna malango ya shaba, anasema ni yeye atakaye yavunja yavunja. Hey, my God and my Father. Katika familia ya kwenu hata huwa unaona aibu kwenda kutembea kwenu, hata unaona aibu kuniambia pasta, niko hapa Kenya na ninaomba ukuje utembee kwetu, maana kuna kana kwamba ni kuna laana, kuna malango yalisimama mbele yetu. Nataka nitangaze familia yote ambao imewakilishwa katika kanisa la Pillar of Altar Worldwide Church, nataka nikwambie, nataka nitangaze, I want to declare that kuna Mungu ambaye ametutangulia mbele. Nyumba za makaratasi na mabati mzee, choo za kubomoka bomoka, upendo hakuna, ni pombe inatawala, kumejaa makaburi, kumejaa chuki. Sasa ni wewe ambaye Mungu amekupa jina Kurushu, utafanya mboa ya kwenu kubadilika, utafanya wazazi kubadilika, ndugu zako kubadilika, maana aliyetuongoza anavunja malango yaliyo ya shaba. Hallelujah. I love my God. Maana kila neno ambalo anasema analitimiza. Wakamashi mukamashi, lile neno anasema analitimiza na analitimiza. Nashukuru Bwana maana tulipoanzia 2021 we have a thousand and hundreds testimonies. What God has done to people. Vile ambavyo Bwana ametenda. Kuna watu hapo hawezi kunialika kwao. Utanialika. Maana utajenga kwako na utajenga mpaka kwa mama yako. Kuna ile favor ambayo kuanzia leo umeipokea because kuna malaika ambaye amekushika mkono, anakutangulia, anakutangulia. Any project ulikuwa unaanza inasimama, amekutangulia. Pepo yote ilikuwa inanenea project yako na ukuisimamisha, anaigonga kichwa. Wewe hakuna mahali mnaulizana na mtu, unaenda kama umepita, maana aliyekutangulia anaenda kama ametayarisha njia, anaenda kama amefyeka ukuta, anafyeka kila mapepo, anafyeka kila machawi, anafyeka kila warogi, anafyeka dafra kadafra, anafyeka zote. Hautarudi nyuma tena, wala hautaogopa na hautajihubiria useme ya kwamba siwezi nikapita mahali pale. Utapita kwa uwezo na utukufu wa Bwana. Hey, can somebody say amen? Si mtu mmoja aseme this is my word. Si mtu aseme neno hili ni langu. Mumejaribu sana katika ulimwengu wa kiroho. Roho Mtakatifu anasema ya kwamba mumejaribu sana. Una save pesa kwa banki, baada ya mwezi hauna. Si kukula umekula, sio nguo umenunua. Yaani kuna kipepo kinanyakua pesa ukiwa kwa banki, mpaka unaambia banki kupea statement, uangalie kama ni wewe ulifanya withdraw. Kuna roho, na ndiposa leo nikasema tunanena kuhusu malango ya aina yeyote ambayo ni malango yamekuwa malango ya kizuizi. Pesa zako zote umetumia na magonjwa ya kipepo, umetumia na magonjwa ya kipepo. Karibu uende kwa wale wanaitwa ngomi, uende ukaulize kuna kitu gani kinaenenda. Wacha nikwambie, anayekushika na mkono hataki kutambua na hataki kujua. Nilikwambia pale mwanzo na usisahau, wewe ni mbegu, ulishinda ukiwa namba moja. Kwani sasa ni kwa nini sasa ukuwe mwisho? Hautakuwa mwisho. We are not the tails, but we are the heads. That is how the Bible says. That is how the Bible says. Natangaza roho ya ushindi ndani yenu. Natangaza roho ya kushinda, roho ya kutoboa, Ninaomba mkatiwe nguvu, nguvu jipya. Wanaotarajia kufa, wanaotarajia kunena, I declare, I declare by the blood of Jesus that they are more than conquerors. Hawezi ukaninivite kwa ni sababu kiti ni kile cha wakati wa Noa, kimewekelewa mawe pande moja, meza ni ile ya wakati wa Noa, na sio kazi haufanyi. Unakata kauli, nataka ninunulie mama kiti. Pepo linasikia katikati yako na kununua kiti kunaweka a very big barrier. Kienda kununua kiti, nunulia mama yako kitanda, nunulia mama yako meza. Kuna watu hapo wamesema mara 10, nataka niweke floor kwa nyumba ya mama. Umeweka kwa miaka 5 kwa mdomo tu. Unapiga simu mpaka unauliza roli ya kokoto ni pesa ngapi? Simiti ni pesa ngapi? Mama yako anasubiri mwaka, na sababu hawezi akakuuliza hali ya waugiri yatea, sababu kuna lango, kuna malango yanasimama mbele zako na kuzuia kila ndoto ambazo ulizo nazo. Sasa kuna mtu ameingilia kati. Hayo mambo ulikuwa umejaribu kufanya ukiwa Penina Munyutha, ulijaribu kufanya ukiwa Lastborn, ulijaribu kufanya ukiwa Priska Muthoni, ulijaribu kufanya ukiwa Ramaana, ulijaribu kufanya ukiwa Joyous Jovio. Hey, kuna mtu hapa alitoka na akaenda Ulaya, na leo hii ukikuja Kenya unaenda kulalia kitanda ile ambayo ulikuwa unalalia ukiwa primary school, iko na baka na kunguni, na niyo ni roho, na unaona mambo yakiwa kawaida. Hayo malengo yote ndiyo ninayonenea. Nanenea hayo marango. Umejaribu sana kubadilisha hiyo nyumba ukiwa Gashehi hana, lakini sasa unajaribu ukiwa Kurushu, Masihi wa Mungu. Rikayana mamosheke. Umejaribu sana mpaka kuwekea mama yako stima bwana, imekushinda. Na sio pesa upatani, lakini pesa yako inaenda ni kana kwamba imepulizwa na upepo. Marango yote ya kumeza pesa yako, marango yote ya kumeza pesa zako, Mungu anasema ni mimi. Ama ni mimi nanena maneno yangu, si amesema hivyo? Nitakwenda mbele yako na kupoazisha mahali palipo paluza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma. Mungu anajua, Mungu anajua. Imagine, Mungu anajua Mary Kanyoro ya kwamba kuna marango ya chuma, kuna marango ya chuma na ya shaba ambayo yamewekwa mbele zako, ili hali yamewekwa usije ukapita. Natangaza ya kwamba anayekuongoza, anayekushika na mkono, Jehova iguatha. Rekayana mamoshekeri, rekayanda baboshekeri mayanda babu. Hallelujah. Hallelujah. Mungu anajua kuna marango ambayo haungeweza kuyapita. Marango ya shaba hata ukigonga na shoka haungeweza. Jina ambalo umepewa, Mungu anakuita masihi wake. Amekuita Koreshi, amekuita Koreshi. Amekuita Koreshi kwa nini? Sababu anajua ya kwamba jina lako limezoewa sana na hayo marango. Limezoea sana na hayo marango. Watu walilizoea, wakazoea kunenea jina lako mambo mabaya. Sasa watanena, watashangaa, maana watarusha maneno, hata hawatarusha. Kwa nini hawatarusha maneno? Sababu unasikia wewe ni kushikwa, umeshikwa mkono, Mungu amekuongoza. Kwa hivyo ni kana kwamba umejificha nyuma ya Mungu. Kwa hivyo mahali ambapo haungepita ukiwa peke yako, utapita, maana anayekuongoza ni Mungu. Ni kuvunja atayavunja. Waliokaa kwenye lango wa kusubiri, waliokaa kwenye njia wa kuzuie ya kwamba hautaingia, iwe ni pepo ya aina gani, iwe ni rafiki, iwe ni ndugu ya aina gani, iwe ni shaitani mwenyewe, lazima atatii, maana Mungu hakuna mtu anabishana na yeye. Kwa hivyo utaenda ukiwa nyuma yake, watakusubiri, kumbe malango yashavunjwa, utaingia. Watasikia uko Ulaya, watoto wako wako university, watasikia zile protini za nani, ile gari imesimamishwa ni ya Nyambura, wataulizana Na si tulimuona juzi, kwani amepitia wapi? Wacha nikwambie, kuna watu mwaka huu wataulizana, kwani wapendwa hawa wamepitia wapi? Kuna watu watauliza, oh, Pastor Kiongo amepitia wapi? Mercy Njoro amepitia wapi akijenga? Amepitia wapi akijenga maploti? Amepitia wapi akinunua gari? Amepitia wapi watoto wakisoma? Amepitia wapi akiinuliwa namna hii? Oh, wewe ni kupita, utapita, maana anayekuongoza amekuficha na amekushika na mkono wake, utashinda, sababu anayetuongoza atafunja malango yote ya shaba na malango yote ya chuma. In Jesus name. Si mtu aseme amen. Can somebody shout amen? Hallelujah. Glory to God. Wewe ni Koreshi, Masihi wa Bwana, ambaye nitamshika kwa mkono na mimi nitamuongoza. Kuna roho ilikuzoea sana, mapepo yakakuzoea. Hiyo spirit ya mazoea ku. Ah, no, no, no. Familiarity spirit. We rebuke it in Jesus name. Na leo saa 2 nitakuwa nahubiri kuhusu familiarity spirit. Si mtu mmoja aseme haleluya. Ni madraigwa. Nini wameandraigwa ni mrohoro. Unajua nasikia ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho mnafunguliwa. Sijui kama hebu kwanza niweke hii Biblia hapa chini nikwambie vizuri sana. Umezoea na umejaribu kwa muda mrefu kuolewa ikashindikana. Maana kila wakikuona na kijana wanakulaani. Ni hikare nako. Ni ahike tuone. Hayo maneno yote yani ahike tuone, Mungu ameyasikia. Na ndiposa amekuja akasema ni mimi nitakaye kutangulia. Sikiza, ni mimi nitakaye kutangulia. Yule boyfriend utapata mwaka huu, yule girlfriend utapata mwaka huu, mwanaume wa kukuoa, mwanadada wa kuoa, Mungu ameficha mpaka hiyo relationship. Atakuongoza mbele akiwa amekushika na mkono, wewe pamoja na your boyfriend, wewe pamoja na your girlfriend, atawashika, atawaficha. Wale walizoea kutema mate wataona mtu ambaye hawamjui na mtu ambaye hawajawahi muona, hivyo hawatashughulika. Na wakati ambapo watakaa busy, hapo ndipo Yesu atapoko, hapo ndipo wewe utakapokuwa unapita. Wacha nikwambie, mwanapunda, Yesu alipotumana mwanapunda akafunguliwa, mwanapunda akaenda akafunguliwa, wakakuja wakafungua mwanapunda, Yesu akakalia. Walifanyiwa kazi busy, walipewa kazi ya kutandika mashuka wakiinua, hivyo hawakuwa na chance ya kuangalia ni nani amebebwa na mwanapunda. Hawakuwa na hiyo chance, maana Mungu aliwafanya busy kutandika mashuka wakiinua, kutandika mashuka wakitandika, kuinua wakitandika, yani wanatandikia punda. Ninaomba ya kwamba may the Holy Spirit of the Lord, Mungu anapokuongoza apatie maadui wako busy. Hawatashughulika ni nani anayepita sababu hawamjui. Hawatashughulika ni naye anayepita sababu hawamuelewi. Lakini wewe, watakapokuwa wamewekwa busy, watakapokuwa wanashughulika na mambo mengine, utapita. Mwaka huu utaolewa, mwaka huu utaoa, mwaka huu utazaa, mwaka huu utajenga, mwaka huu utaingia ndege, mwaka huu utarudi Kenya, mwaka huu utaongezewa mshahara. By the blood of Jesus, because you have a new name. Koreshi ndilo Bwana Mungu ametupa jina. Anasema maana mimi na wewe tumeshikamana, nimekuongoza. Hivyo watasubiri uanguke, watasubiri kifo, watasubiri bangi, watasubiri pombe, watasubiri madawa, ili hali watoto wetu watasimama na kusoma. Maana Rikayana mabushike. Thank you the Holy Spirit. Oh, rikayana mabushike. Haya, atavunja malango ya pombe, yale ambayo yamesumbua ndugu yako.
Mungu anasema anayavunja mapepo ya pombe yanayosumbua baba yako, atayavunja. Ukahaba wa kila aina, ukosefu wa ajira, kushika pesa haikusaidii, malango yote yaliyosimama mbele yako anayavunja kuyavunja, anayaharibu kuyaharibu, anayaangusha kuyaangusha, sababu wewe uko na jina jipya linaitwa Kurushi. Kutoka leo, zile ndoto chafu umeota za kukuvuruta nyuma, tunavunja vunja marango yote, tunavunja marango yote ya ndoto chafu, tunabadilisha na ndoto za kuendelea, na ndoto za kunawiri, na ndoto ambazo zitafanya uende to a next level, kiwango kingine ambacho Bwana amekuandalia. Mtu wa Mungu, siusikize Roho wa Bwana vile anavyozungumza siku ya leo, ya kwamba tumejiongoza kwa miaka, tunafichwa nyuma ya Bwana. Ni mkono ametushika naye, ni yeye amesema atavunjavunja malango. Nataka umujulishe ni malango ya aina gani ambayo yamekulemea, ambayo yamekuzunguka, ambayo yamekuzuia kuendelea mbele. Malango ya kila aina, we declare by the blood of Jesus, it is broken, it is broken, it is broken, it is broken. We are going to retain possession number one, sababu tulipozaliwa possession yetu ilikuwa ni namba moja, tulipokuwa ilikuwa ni namba moja. You are going to retain your speed. Hey, oh, rimayanda baboba yekayanda babosheke, speed of recovery. Bwana anaipa, Bwana anaiashiria, Mungu anaiachilia. Oh, hallelujah, the recovery speed like never before. I declare, I declare, I declare under the anointing of the Holy Spirit, mbio yako utairecover. Mungu akupatie hiyo. I declare supernatural speed. I declare supernatural speed. Can somebody say amen? Can somebody say amen? Can somebody say amen? Hallelujah. Oh, glory to God. Supernatural speed. I declare a supernatural speed in your life. In Jesus' mighty name. Rikayana mabosheke. Ulipitwa na watu walikuwa na baiskeli. Umepitwa mpaka na wengine wanaenda na miguu. Sababu gari yako ilipata injury, haiko imeenda service. Sasa Roho Mtakatifu amekuja na Mungu amekuja mwenyewe, amekushika, amekuvuruta. Spirit ya kujumpstart imeingia mahali ulikuwa umekwama, amekushika na mkono wake, anafanya jogging. Oh, hallelujah! Maliza kufunga kiatu, wote waliokupita, wote waliokupita wakaanza kukucheka sababu wamepita. Wengine walikupita na mkokoteni, wengine walikupita na baiskeli, wengine walikupita na mapepo, wengine walikupita na uchawi. Sasa Mungu anafanya jogging. Utakapomaliza kufunga kiatu, akwambia ni twende, mtatoka mara moja. Wote ambao walikupita watasikia, sababu umefanyiwa service in the spiritual realm. In the spiritual realm there is a God in heaven ambaye amesema atatuvunjia malango. Amesema ya kwamba atavunja malango ya shaba na malango ya chuma. Hiyo ina maana gani? Kile ambacho haungeweza kukifanya sasa unaweza kukifanya. Utaimba kama ule Mary aliimba, sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa mwaka huu, mwaka huu I declare kama vile Biblia imetuambia. Acha nimalize kusoma. Katuambia ya kwamba this is wonderful. Katuambia ya kwamba na nitakupa hazina za gizani. Hebu sikia, na nitakupa hazina za gizani. Kuna utajiri ambao Mungu anawapatia mwaka huu, mtashangaa. Kuna mambo utafanya mwaka huu utashangaa. Kuna favor utapata mwaka huu utashangaa. Kwa hivyo Katika hiyo giza uko nayo, Mungu anasema, hakuna mahali anasema nitaleta nuru. Katika hiyo giza unatembelea, maana amekushika na mkono, atasubaisha watu, watafikiri bado uko katika giza, lakini katika hiyo giza ambayo imekulemea, katika hiyo giza imezunguka kwenu, imezunguka ndugu yako, imezunguka mama yako, imekuzunguka wewe, imezunguka watoto. Nataka nikuambie, yeye anasema katika hiyo giza nitapita na wewe nikiwa nimekushika na mkono. Kwa hivyo watu watasema ya kwamba oh, amechanganyikiwa. Utapita katika hiyo giza na utatoka na hazina, maana Mungu ni nuru. Anajua katika giza hii kuna hazina niliyowekwa. Utatoka na hazina katika hiyo giza, utatoka na hazina katika hiyo giza, utatoka na hazina nitakupa. Naona kabuibui kanazunguka hapa. Unajua mimi sipendi buibui bwana. I don't like spiders. Wewe toka hapa. I hate them with all my heart. Nafikiri kameenda. Unasikia? Usijali na kuuliza Mungu nitatoka katika hii giza lini. Ni yeye amevunja marango. Si amevunja marango. Kazi yako ni kunyamaza upakuliwe. Ataingia na wewe katika ile marango amevunja, kana kwamba kuna giza. Usiulize iko wapi mwanga. Muko na mwenye mwanga, muko na nuru. Dumeo urona muturire waku, kuna hazina utakayotoka nayo katika hiyo giza. Tunasoma Isaiah chapter number 45. Nitakupa hazina iliyowekwa katika giza. When it seems darkest moment in your life, atakupa hazina, na nuru itakapoingia ndiposa watu wataona umebadilika, wataona umeinuliwa. Utasikia testimonies hapa, utasikia ushuhuda hapa ya kwamba katika giza kubwa nalipata nuru, katika giza mwingi nilipata utajiri, katika giza niliinuliwa. Watu walipodhani nimefunikwa na giza ya magonjwa, nilitoka hapo na uponyaji. Amen. Unasikia vile amesema vizuri sana hapa ya kwamba mstari wa 3, nami nitakupa hazina ya gizani na mali iliyofichwa na mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitae kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Unarudi uniambie namna gani Mungu hajui jina lako? Unarudi uniambie namna gani hajui? He knows. Najua hapa kuna maisha, kuna watu wako katika giza saa hii. Hiyo giza utatoka hapo na hazina, utatoka hapo na mapato, utatoka hapo na baraka. Mahali umesukumwa, mbele yako unaona giza, usiitishe mwanga katika hiyo giza. Kuna hazina ambao Bwana amekurusha katika hiyo giza, na ndiposa akufichulie hazina iliyowekwa katika hiyo giza. Maana ingewekwa katika mwanga, ingewekwa katika nuru, ingejinyakuliwa na kila mtu wa kila aina, hata wanaozunguka barabarani wangeinyakua. Na ndiposa amekutoa mbali, akakushika na mkono. Jambo la kwanza, akakubadilishia jina, akakuita Koreshi, akakuita Masihi wangu, akasema ya kwamba mtakapoandamana mtakuta marango. Hiyo marango ni yeye atakayoyavunja. Mkitoka kwenye marango, mbele yako usifikiri ni mwanga, kuna giza iliyo mbele, lakini katika hiyo giza kuna utajiri ambao umefichwa. Ulifichwa ndiposa siku moja utakaopita katika hiyo giza. Hey, hey. John Olemaina, Jason Ndirangu, ilifichwa ndiposa siku ambayo utafichwa, utafika kwenye giza. Si wengine wamelala wote, wamelala kwao, wamelala ni giza. Understand this one. Wamelala sababu kuna giza. Giza ikiingia tunalala. Sasa wewe hautakuwa umelala wakati wa giza, utakuwa umeshikwa na Mungu mwenye nuru, na wewe hauogopi. Kama kuna shimo mbele hauogopi, kama kuna nini mbele hauogopi. Haleluya! Anayekuongoza amekushika.
Kwenye giza anaona ni kama mchana, anatembea kama mchana, maana kwake hakuna giza wala usiku. Anatembea katika giza ni kana kwamba ni mchana, anatembea na wewe, mnazurura na yeye, kumbe anajua wardrobe ambayo kulifichwa hazina, ambayo kulifichwa baraka, ambayo kulifichwa utukufu, ambayo kulifichwa mashamba. And that's why most of you people mtaanza kusema hata sijui nimenunua shamba namna gani, maana katika giza kuna shamba, katika giza kuna wokovu, katika giza kuna uponyaji, katika giza kuna gari, katika giza kuna visa, katika giza kuna makaratasi, katika giza kuna mume aliyefichwa sababu yako. Hangewekwa katika nuru huyo kijana atakayekuwa mwaka huu. Hey. Oh, rikayanda mabosheke. Rikayanda babosheke. Bayanda babo. Don't blame that darkness in your life. Wakati wa hiyo giza kuna hazina iliyowekwa. Mwambie Bwana, ndiyo niko katika giza. Baba, katika giza hii, si unasema kuna hazina? Baba, nipe hazina hii. Atakupa. Wakati ambapo nimetupwa na kijana ambaye aliniambia atanioa, sijui kwa nini alinichukia, hachukui simu, nikimwandikia message ananibrutiki. Niko katika giza mimi kama msichana woi Ngai, na tuliweka na yeye agreement, ndigagutiga ori ori, woi Mungu ameniwacha kwenye giza. Kwenye hiyo giza mahali amekuacha, mwambie Bwana, nionyeshe mume aliyofichwa katika giza hii. Utakapofungua macho utapata ya kwamba kuna mume, utapata ya kwamba kuna mke. Umefutwa kazi, unaona giza, nyumba haujalipa, watoto hawako shule, unaona giza. Make a joyful noise katika giza hiyo, na umwambie Bwana, nimekuja kama Koreshi. Umesema katika giza kuna hazina ambayo imewekwa. Sasa Baba, niko hapa, nimefutwa kazi, leo ni tarehe 25, tarehe 30 nalipa nyumba. Mwambie Bwana, katika giza hiyo umesema kuna hazina iliyofichwa, kuna hazina iliyofichwa. Bwana, nifichulie hiyo hazina. Ataifichua. Hey. Rika yanda baboshike. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka yanda babosheke rimayanda. Raka yana mamosheke. Katika giza there is a light. Katika giza, katika giza usianze kuomba mwangaza. Usifanye hiyo mistake. Ready ya Wanjiru. Katika giza, katika giza, katika giza kuna hazina. Hagari alipofika katika jangwa, katika jangwa hakuna maji wala hakuna mito. Katika giza ya jangwa. Niseme ama nisiseme? Hagari akafika katika jangwa. Katika jangwa hakuna mito. Mungu hakuwachukua akawapeleka kwenye mito. Katika giza ya kutupwa na mtoto, katika giza ya kufukuzwa, katika giza ya kulia, nimefukuzwa na mtoto wangu, tuko katika jangwa, mtoto analia, anaitisha maji. Katika hiyo giza Mungu alionyeshana kisima cha maji kwenye giza. In the darkest moment of your life, in the darkest moment of your life, kuna hazina. Wale mnasikia mko katika giza. Nilimwambia Bwana, nilikuwa namwambia Bwana asubuhi ya leo, tarehe 31st, tarehe 1 naanza kujenga madhabahu. Na sitaki kuomba mtu pesa, and I will not. I don't want people to mistake me, and I will not. But I was telling my God, in the midst of the darkness, in the midst of the darkness, oh God, kuna hazina. Na nataka ujue hivyo, kuna hazina. Na usifikiri nitakuishi, sitakuitisha baka sadaka. I will not. Na wakati ambapo itaisha, tutakuwa na nyinyi hapo. Sababu katika giza yote, katika giza yote Kuna hazina, kuna theluji. Acha nirudie huu mstari tumalizie ibada. Mstari wa 3, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Nimefunga Biblia. It is up to you. It is up to you. Wakati wote wacha kumwambia Bwana, nipe nuru, nipe mwangaza, my God, I need a light in my life. Baka unaomba ukiweka madoidodoi. In this dark, I need a light. My God, give me light in this dark. In that dark kuna hazina na hausumbuki. Aliyekuweka, aliyekushika, aliyekupa jina Kurushu, alikuita na mpango. Nitakufichulia hazina zilizowekwa katika njia. Hasemi nitaleta mwangaza katika hiyo giza. Wacha tusome neno lilivyo. Hasemi ya kwamba nitaleta mwangaza mahali ambapo kuna hiyo giza. Anasema in the midst of that darkness, katikati ya hiyo giza, mimi mwenyewe ninajua mahali hazina iko. Kwa hivyo nitaenda nikiwa nimekushika na mkono, nikufichulie hazina na nikwambie ndio hii, nikufichulie utajiri ndio huu, uponyaji ndio huu. In Jesus name. Wacheni tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa wema na utukufu wako. Asante kwa neno lako, umetulisha siku ya leo na umetupa siku ya leo. Utukuzwe na uinuliwe wewe Baba uliye mwema. Naomba neno lako ambalo umetupa likatimia juu ya watu hawa, likafanya kazi juu ya maisha yao, likawafungulia milango, likawafungulia milango, likawafungulia milango, likawafungulia milango, likawafungulia milango. Naomba baraka juu ya maisha yao Baba, watendee sababu una nguvu na una utukufu. In Jesus name tumeomba na kuamini. Hebu tuseme amina kubwa, na useme amina ya kishindo, useme amina ambayo